Leo ninamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kwa neema yake. Jana tulihitimisha siku 10 za maombi, na leo tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu na ya ajabu ambayo aliyatenda kwa muda wa siku 10. In fact, kwa mujibu wa utaratibu nisingepaswa kuhubiri leo. Ilikuwa tu watu waimbe na kutoa ushuhuda. Yaani kuimba na kutoa nini? Ushuhuda. Lakini hiyo ya ushuhuda na kuimba tutaifanya mchana. Na kwa sababu wengi hawakuwa wanakuja, baadhi, in fact wengi walikuwa wanakuja. Kwa jinsi mimi nilivyoona kwa hili kanisa tangu 2016 mpaka leo 2019, karibu miaka 3. Na mzee Mchome alisema kwa miaka 13 hajawahi iona hii experience ya wiki hii siku 10. Na huyu anasema tangu kanisa lianze. Basi mimi mengine sijui. Lakini tunamshukuru Mungu na Mungu apewe sifa na shukurani na utukufu.
Amina.
Lakini wakumbushe tu ya kwamba huu uwe ni mwanzo wa mabadiliko makubwa.
Amina.
Mara nyingi huwa tunakuwa na msisimko sana. Mimi sipendi mambo ya msisimko katika maisha yangu ya Kikristo. Tunakuwa na msisimko, alafu ule msisimko unaenda unapoa, yule roho anapoa, kwa sababu tunatafuta vitu vyetu sisi wenyewe. Mungu akitupatia, tunaanza kusahau maombi, tunasahau kuomba, tunasahau kuja maombi ya Jumatano, tunasahau kuja Ijumaa, tunasahau kuja Jumamosi jioni. Lakini hilo lisitokee tena katika jina la Yesu.
Amina.
Kila mmoja akatambua ya kwamba sasa moto umeanza hapa Kijichi, kwa sababu tumemfahamu huyu Yesu. Tumekuwa na experience na Yesu Kristo. Kila mmoja amekuwa na uzoefu wa pekee na Yesu. Mimi nimekuwa na uzoefu wa pekee na Yesu siku hizi 10. Naamini wale ambao wamekanyaga hapa siku 10, hata aliyekuja siku moja amepata uzoefu wa pekee wa kuwa na Yesu, kama ambavyo fungu letu kuu linavyosema. Mwisho wa huduma yetu hii nitakwenda kutoa wito, na kwa sababu ninaamini watu wamebarikiwa, sitotoa wito mkubwa sana. Haleluya!
Amina.
Maana sasa wanajua ni nani ambaye wanafanya nini, wanamtumikia, wanajua ni nani ambaye wanamtolea. Hawahesabu hasara, bali kila wanachokifanya kwao ni faida. Kwa hivyo, kwa ajili ya hii effort iliyo mbele yetu, ninaamini baada ya hubiri la asubuhi ya leo tutatoa kwa moyo wote. Sio leo tu, lakini tutatoa mpaka mkutano uweze kufanikiwa kwa mafanikio ya juu zaidi. Kwa hivyo zungumza na Mungu wakati huu, ni kwa jinsi gani utamtolea Mungu kwa ajili ya kazi yake takatifu. Maana huo ndio wito ambao tumeitiwa. Hatuna wito mwingine. Haleluya. Hatuna wito mwingine. By the way, hatuna kazi nyingine. Hiyo ndio kazi tulionayo ambayo Bwana ametuachia hapa duniani. Basi tuimbe ule wimbo wetu, Nina Haja Nawe, beti la kwanza na la pili. Nina haja nawe. Tuimbe ule wimbo wetu. Leo nani ananisaidia? Hasani ama? Nina haja nawe. Tuimbe tukimaanisha tunaimba. Bwana asifiwe. Kila mmoja anamhitaji Yesu. Nina haja nawe Yesu.
Nina haja nawe.
Nawe kila saa, hawezi mwingine Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe nami jo haya haya umi Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru sana. Ninakushukuru kwa matendo makuu na ya ajabu ambayo umeyatenda katika siku hizi 10 za maombi. Ninakushukuru kwa sababu pia umetupatia msamaha wa dhambi. Na ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye sasa anakaa ndani yetu. Ninasema asante. Tunapoenda kusikiliza maandiko yako matakatifu tena, naomba Roho yako Mtakatifu atawale mioyo yetu, ili Baba uzungumze nasi tusikilize na tulifuate neno lako na kulifanyia kazi sasa na utukufu wa jina lako. Na neno hili likatuponye mchana wa leo, tukaanze upya, tukasahau ya kale na jina lako likaweze kutukuzwa. Nami niweke msalabani, isionekane mimi, ila wewe Mungu mtakatifu wa Israeli ukaweze kuonekana, na mwisho sifa na shukrani na utukufu ukaweze kurejea wewe. Tuponye sasa, tuandae kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Wapendwa, somo letu la leo nimeamua kuchagua mojawapo ya masomo ambayo nimeyazungumza kwa muda wa siku 10. Kwa sababu siku ya leo in fact alikuandaliwa somo zaidi tu ya kusoma fungu letu kuu la mikutano ambao ni Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari ule wa 3 ambao nimeufunza last week Jumamosi iliyopita. Nilizungumza sana Yohana sura ya 17. Lakini leo nimechagua mojawapo ya masomo ambayo tumeyazungumza na hasa somo la jana. Nilipokuwa najaribu kumuuliza Roho Mtakatifu, nimeona ya kwamba somo hili litafaa zaidi nikilizungumza tena leo. Na nimelipa kichwa kinachosema sahau ya kale. Sahau ya lini? Sahau ya kale kabisa. Kwa maana nyingine, anza upya na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposahau mambo ya zamani, tena yale ambayo ni mabaya, unapoyasahau, Roho wa Mungu anakaa na wewe. Kwa sababu unapoendelea kuwa na mawazo hasi ya yale ambayo umeyatenda zamani, shetani atautawala ufahamu wako. Na kwa sababu atautawala ufahamu wako, hautoweza kuomba, hautoweza kusoma neno la Mungu, hautoweza kusoma kwa kuelewa ufanyie matengenezo. Utasoma kwa kutafuta fakti za kulinda imani yako, lakini si kwa ajili ya matengenezo ya roho yako. Kama hautoyasahau ya zamani, na shetani atakukumbusha, atakwambia kaa nayo hayo, Hautoweza kumwomba msamaha rafiki yako uliyemkosea. Ndugu yako aliyoko hapa hautoweza kumwomba msamaha, maana utakuwa na kitu kipo ndani yako kama ego ambayo inakwambia niombe msamaha wa nini ili iweje? Na kwa hali hiyo, in fact unaweza kuwa mhubiri mzuri hapa sana, na unaweza kuwa mwimbaji mzuri sana, unaweza kuwa shemasi mzuri sana na mshiriki mzuri sana, lakini hiyo roho ya kutokusamehe ni roho ambayo shetani atakutumia kuishi nayo. Na nikwambie, mimi sio nabii wala sio nani, lakini sidhani kama ufalme wa mbinguni utakuwepo. Masomo ambayo tumejifunza wiki hii ni masomo ambayo yanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama hautoruhusu Roho Mtakatifu akwambie achana na ya zamani, utakwenda kwa wachawi, utakwenda kwa waganga wa kienyeji, maana shetani anakukumbusha, anakwambia Yesu hana nguvu, tafuta kidogo ili mambo yaende haraka haraka. Utaenda kwa wasihiri, utaenda kwa wachawi, utaenda hata kwa mafreemason, utakwenda huko kote, kwa sababu unataka mambo yako yaende haraka, na shetani ashatawala ufahamu wako. Na kwa hivyo wewe utakuwa ni mfungwa. Uko kanisani, wewe ni mfungwa katika Kristo. Yaani wewe ni mfungwa sio katika Kristo, ni mfungwa kwa shetani. Hakuna mabadiliko yoyote. Na unaweza ukawa na nguvu ya ushawishi kabisa, nguvu ya ushawishi na elimu nzuri na umaarufu mzuri na kila kitu, na shetani anakwambia haya ndiyo sahihi, endelea kuyatenda, maana hutaki kuyaacha. Lakini ninayo habari njema kwenu. Bwana asifiwe. Ninataka mchana wa leo tutoke katika hivi vifungo. Bwana asifiwe. Ninataka tuanze upya na Kristo. Ninataka tuanze upya mahusiano yetu. Kikwazo, kazi ya Mungu sio ngumu, lakini sisi wenyewe tunaifanya kazi ya Mungu kuwa ngumu kwa sababu ya tofauti zetu, kwa sababu ya maneno ambayo mwovu ameyajaza katika vinywa vyetu na fahamu zetu. Na wakati mwingine tunaweza kuhisi ni kweli, lakini baadaye utagundua kuwa ni uongo. Ulikuwa unaamini kama kweli, kumbe ulikuwa ni uongo. Paulo aliwaandikia Wafilipi, Filipi sura ya 3. Naweza nikasema hii kama ni sehemu ya pili ya somo la jana. Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 na 14. Mwenyekiti, unaweza soma hiyo alafu nieleze kitabu cha Wafilipi kwanza. Filipi sura ya 3
Mstari wa 13.
mpaka 14.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
Ndugu Paulo huyu anasema akiwa gerezani, akiwa Rumi, akiwa mfungwa kwa sababu ya Kristo. Mfungwa amefungwa na Warumi, mfungwa amefungwa na Wayahudi ndugu zake, mfungwa amefungwa na wamataifa kwa sababu ya Yesu Kristo. Anasemaje?
ila natenda neno moja tu,
Ila natenda neno moja,
nikiyasahau yaliyo nyuma,
nikiyasahau yaliyo nyuma,
nikiyachuchumilia yaliyo mbele,
nikiyachuchumilia yaliyo mbele,
nakaza mwendo nifikie ile mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
na kaza mwendo katika Kristo Yesu. Ngoja niwapatie historia kidogo ya kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi kiliandikwa wakati mmoja na kitabu cha Waefeso.
Na Wakolosai na Filemon. Vitabu hivi Paulo aliandika akiwa gerezani. Akiwa gerezani Rumi. Kwa tafsiri nyingine tunasema yes, gereza hilo halisia, lakini pia gereza kwa sababu ya kuteswa na Wayahudi na wa mataifa, kwa sababu ya kukemea maovu yaliyokuwa yanaendelea kwao na kuambia waachane na desturi ambazo walikuwa wakiendelea kuzipractice zilizo kinyume na neno la Mungu, zilizo kinyume na wokovu wao. Ingawa Wayahudi waliona kwamba ni sahihi, zilikuwa sio sahihi na zilikuwa ni kizuizi kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Kwa hiyo Paulo alikuwa gerezani, anawaandikia watu ambao hawako gerezani, lakini kimsingi walikuwa gerezani kwa sababu kulikuwa na mafarakano kati yao katika kanisa la Wafilipi. Ilikuwa katika nchi ya Uyunani, Greece, na ilikuwa kaskazini magharibi ya Uyunani. Kwa sasa tunaweza tukasema mashariki ya Makedonia. Na Paulo wakati anaandika kitabu hiki alikuwa anamwandikia Timotheo. Sio tu Timotheo, lakini pia na mtu mwingine ambaye jina lake gumu kidogo ila nitalitaja, anaita Epafrodito. Hawa nitawaeleza vizuri. Timotheo tulijifunza wiki hii, ndiye alikuwa mzee wa kwanza wa kanisa la Efeso, na nikahimiza kanisa tuwalee vijana vizuri. Bwana asifiwe. Tuwalee hata wale watoto vizuri ili waweze kumtumikia Mungu. Na sisi ambao tumefikia katika hali ya stage ya kustarehe, kustaafu na uzoefu, tuwarithishe hawa vijana katika kumtumikia Mungu kama Paulo alivyofanya kwa Timotheo. Inaonyesha pia alikuwa anahudumu katika kanisa hili la Wafilipi. Wafilipi sura ya kwanza aya ya kwanza. Anasema Paulo na Timotheo, kama umepata sema amina. Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo anaandika hii barua akimwadresi wa kwanza kiongozi alikuwa Timotheo, lakini pia anamkumbuka na huyu niliyemtaja anaitwa Epafrodito. Epafrodito yeye alikuwa ni mmoja wa viongozi katika kanisa la jumuiya ya Wafilipi na alitumika kutoa huduma kwa Paulo alipokuwa gerezani. Mmenielewa vizuri? Wakati Paulo amefungwa, yeye alichaguliwa na kanisa kuwawakilisha kutoa huduma, ikiwemo kama ni chakula, kama ni nini, kuangalia hali zote na kutuma taarifa kwa kanisa la Filipi. Wafilipi sura ya pili hiyo aya ya 25 mpaka aya ya 29 labda. Soma mwenyekiti wangu.
Lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu, mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami,
Ndio. Askari pamoja nami.
tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishia tu hapo hapo. In fact alimhudumia Paulo mpaka kiasi kwamba alikuwa akiugua afikia hatua ya kufa, lakini Bwana alimsaidia, alimtegemeza akapona. Tunajifunza pia hapa tuwahudumie watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mioyo ya hiari tuwahudumie, tuwaheshimu, Kiwasaidie, na Bwana hatakupungukia kwa kuwabariki watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe proud kwa kufanya hivyo. Lakini kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 60 mpaka 61 AD. Ndiyo hichi kitabu kiliandikwa. Kuna mambo muhimu ambayo nataka niyarudie. Jana niliyasoma, lakini nataka niyarudie leo tena kiundani, ambayo tunayapata kwenye fungu ambayo tumeyasoma hayo mawili, na ni ya msingi sana. Kama ambavyo nimesema, sahau yaliyopita, yasahau kabisa. Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini ukawa mfungwa. Mfungwa. Paulo alikuwa gerezani, alikuwa sio mfungwa tu, alikuwa huru, alikuwa akimfurahia Kristo, akifurahia kazi ya Mungu. Na ndio theme ya kitabu cha Wafilipi sura ya 4, hii kitabu cha Wafilipi ukisoma sura ya 4 na aya ile ya 4, anasema furahini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika dhiki, katika magonjwa, katika changamoto zote, katika kukataliwa, katika kufungwa kwa sababu ya Kristo, anasema furahini, rejoice in the Lord, kwa sababu ninyi wito wenu ni mkuu, ninyi ni wa thamani. Na kwa hivyo kuna mambo manne ya muhimu sana leo nitaingia zaidi kwa ndani, ambayo tunapata kwenye aya sura ile ya pili aya ya 13, sura ile ya 3 aya ya 13 na 14. Jambo la kwanza, ili usiafikirie yaliyopita, achana na kujifikiria nafsi. Haleluya. Achana na ubinafsi. Achana na ubinafsi. Fikiria habari za Mwokozi tu. Fikiria habari za Mwokozi Yesu Kristo peke yake. Maana Paulo anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, kwamba nimekwisha kuelewa, kwamba nimekwisha kuwa perfect, kwamba nimekwisha kuwa sahihi, na siruhusu tena aliyopita anitawale. Nimeamua kumweka Yesu Kristo kuwa wa kwanza. Na Daudi anaungana na Paulo, Zaburi 27 na aya 4. Zaburi 27 aya 4. Najua leo humu ndani kuna joto kali sana, si ndio? Lakini tuvumilie, nitawahi kumaliza somo.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya!
niutazame uzuri wa Bwana
Niutazame uzuri wa Bwana
na kutafakari hekaluni mwake.
na kutafakari hekaluni mwake. Watu ambao wanapenda mambo ya kiroho, wanamtafakari Bwana, wameshinda ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wamekubali kabisa kuyasahau ya zamani, wameshinda ubinafsi. Wao wanatafakari habari za Mwokozi, wanapenda mambo ya kiroho, wanapenda kazi ya Mungu, wanamweka Yesu ni wa kwanza, na siku zote hawadhanii ya kwamba wamekwisha kufanya nini, kufika. Wanajifunza siku zote. Ndio maana wanaposikia kuna wiki za maombi za kiroho kanisani wako, Jumatano wako, haijalishi ni nani anahubiri Jumatano, wao wanaenda kukutana na Yesu.
Bwana asifiwe. Kuna watu mpaka wawekee mhubiri maarufu ndio wanakuja kanisani. Hawa watu wanasema kwa sababu Jumatano kuna maombi, mimi naenda kwenye maombi, maana mimi naenda kukutana na Yesu. Bwana asifiwe. Mimi naenda kukutana na Yesu. Nimejifunza kukaa nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Nimejifunza kukaa katika miguu ya Bwana, na hii inanisaidia kuachana na ubinafsi, kwa sababu sijafika. Yesu kwanza kwangu mimi, mengine baadaye. Bwana asifiwe sana. Hata wakiambiwa habari ya Injili hauwapigii promotion. Hawana promotion wao. Wao wanajua tu, maana wanajua ni nani wanamtumikia. Wanajua, they know whom they have believed. Wanajua ni nani waliyemwamini. Timotheo wa pili sura ya kwanza aya 12. Hawaionii haya Injili. Unakumbuka tulisoma hiyo, mwenyekiti wangu? Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza aya ya 12. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala siyatayari haya, siyatayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Bwana asifiwe sana. Wanamjua waliyemwamini, wana uzoefu naye, ame experience yeye mwenyewe utamu uzuri wa huyu Mwokozi. Yaani hakuna kinachomzuia, hakuna kinachomstopisha. Ashasahau yale yaliyopita. Luka sura ya 10 mstari wa 42. Martha alikuwa anahangaika sana na mambo ya duniani. Yesu amefika kwa nyumba yao, lakini yeye anahangaika. Yesu akamwambiaje? Akasemaje?
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu,
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
na Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Mariamu amelichagua fungu lililo nini? Jema. Fungu gani?
ambalo hataondolewa.
Ambalo hataondolewa. Kukaa miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Kaa miguuni pa Yesu. Ninawatangazia mchana wa leo, huyu Yesu mnayemsikia kokote anahubiriwa, kokote watu wanamuomba, yuko hapa Kijichi. Yuko hapa Kijichi. Anayewaponya watu huko anaponya na hapa. Bwana asifiwe. Anayewabariki watu huko anabariki na hapa. Anayewapatia watu majumba huko anawapatia na hapa. Wewe njoo hapa hapa, njoo zungumza na huyu Yesu. Hauna haja ya kuhangaika, yuko hapa. Mimi wala sina kawaida ya kwenda kokote, mimi ni hapa hapa. Nina marafiki kila sehemu hapa Dar es Salaam. Hata wananiambia njoo usali na sisi, uje usali tu. Naambia kwani sina kanisa la kusali? Ninayo Kijichi kwa sasa. Jumatano hapa, Ijumaa, Jumamosi hapa hapa.
Hapa hapa.
Si huyu Yesu yuko? Yuko. Maana mimi kwanza ni Yesu. Haleluya. Pointi ya tatu ambayo ndio thimu yetu ya leo. Sahau yaliyopita. Yasahau yaliyopita. Hata shetani kama anakukumbusha hapo ukavute kidogo, mwambie shetani, mimi sio wako. Bwana asifiwe. Hata kama shetani anakukumbusha hapa, mbona umeendelea kuwa maskini maskini? Njoo, njoo kwangu. Mwambie kwa heri mzee wangu, mimi sio wako. Sorry, mwambie I'm sorry. Tena unamwambia kwa Kizungu ili aelewe vizuri.
Hakuna wizi tena, hakuna hasira tena, hakuna chuki tena, hakuna wachawi tena, hakuna usihiri tena, hakuna sijui ngoja niende kwa babu, mambo yangu yamekuwa ni magumu sana, sasa ngoja niende kwa babu. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Hakuna. Kimbilio lako wewe ni Yesu peke yake. Zaburi 46. Kimbilio lako wewe ni Yesu. Nenda kwa Yesu. Bwana asifiwe. Yaliyopita si ndwele, usiwaze mambo mabaya. Mwambie Yesu atawale ufahamu wako. Atawale ufahamu wako. Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wakati wa nini? Wakati wa nini? Wa mateso. Na tulisoma Zaburi 34 mstari wa 18. Bwana yuko pamoja na wale wanaovunjika mioyo, na Roho wake Mtakatifu hufanya kazi kuwaokoa. Zaburi 34 na mstari wa 18.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Ndiyo. Na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana leo anasema tuyasahau yaliyopita, tuachane nayo. Hiyo ni pointi ya pili. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Na ukisahau hayo mchana wa leo, kuna kitu Bwana atakutendea. Mimi sijui, lakini kuna kitu Yesu atatenda katika maisha yako.
Na hata
43 mstari wa 18 na 19.
msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Nitatenda neno jipya,
sasa litachipuka.
sasa litachipuka.
Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani,
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
na mito ya maji nyikani.
Huyu ni Yesu anasema, sio Rajabu. Hii ni ahadi Yesu anaisema. Bwana atakupatia hata roho ya kuomba msamaha. Bwana asifiwe sana. Atakupatia roho ya kuongea na watu, ya kusaidia watu, atakupatia mambo mapya kwa sababu umeamua kuwa kiumbe kipya. Siku 10 za maombi zimetenda kazi, zimekubadilisha milele. Bwana akakutendee mambo mapya kwa familia yako, akakutendee mambo mapya kwa mume wako na mke wako na watoto wako, akakutendee mambo mapya kwa kazi zako. Lakini jambo ambalo ninalitaka hapa, Bwana akupatie amani ya moyo. Hiyo magari, shida wengi hapa tunaangalia si magari, si nyumba, si nini, lakini kama una amani hapa, nilisema hivi, hata upate hivyo vyote utaanguka tu very soon, utashindwa kusoma neno la Mungu. Lakini ukiwa na amani ya Kristo, Wafilipi anawashauri na leo anatushauri na sisi. Wafilipi 4 mstari wa 6. Haya, sawa. Huu ni ushauri kwa kanisa la Wafilipi. Hapa leo mimi nadili na Wafilipi peke yake. Yaani wewe mambo haya ya zamani yasikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kutafakari tafakari kutafuta mchawi kwa mambo yako. Usiishi kwa chuki na watu. Soma mtumishi wa Mungu.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
bali katika kila neno kwa kusali na kufanya nini?
pamoja na kushukuru,
Pamoja na kushukuru,
haja zenu zijulikane na Mungu.
haja zenu na zijulikane na Mungu.
Sio Rajabu. Na nani? Na Mungu. Sio kwenye TV kule, na kwenye redio, na Yesu. Tuliandika maombi hapa, haja zako zijulikane na Yesu. Nini kikatokea? Malizia aya zilizobaki. Aya 7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
itawahifadhi mioyo yenu
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu Katika Kristo Yesu.
na nia zenu katika Kristo Yesu.
Hilo ndilo nalitaka kuanza kwenu. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo mimi namuomba Mungu siku zote. Siku zote. Na ndio maana nimekuwa na ujasiri wa hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Siogopi. Simuogopi shetani tena kabisa, kwa sababu ninaye Yesu. Nimeamua kuyasahau yaliyopita. Msikilize Paulo anasemaje yeye mwenyewe sasa tena. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu,
mambo yale yaliyokuwa faida yananipatia faida kwangu,
nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Naam.
Naam.
Na zaidi ya hayo, hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo.
Na zaidi ya hayo, Anahesabu mambo yote kuwa ni nini?
Hasara.
Kuwa hasara. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo.
Najua nilifikiri Biblia yangu ndio inataja hivyo peke yake. Sasa wewe muulize Paulo, yuko gerezani anatamka haya maneno. Yaani Paulo leo ni profesa, alikuwa ni profesa. Profesa, hii Biblia kama ukisoma tu mahali fulani ukikosea anakuambia hapo umekosea. Lakini baada ya kuitwa na Yesu anasema haya yote kama alivyotamka, yote haya kwa sababu ya uzuri wa Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya uzuri wa Yesu. Jamani, Yesu ni mzuri. Kwa maana nyingine Paulo alimuexperience, alimjua huyu Yesu ni nani. Ndio maana anasema namfahamu yule ninayemwamini, ninamfahamu vizuri. Na haya mateso ninayopitia sasa hivi hayawezi kunizuia mimi kumtangaza Yesu Kristo. Haleluya. Na anasema sionei haya injili kwa sababu ya mateso. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Anasema sionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu. Sionei haya injili.
Kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
Yes. Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia.
kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia.
Huyu ni Paulo. Mateso yote ambayo alikuwa anayapitia na shetani alikuwa anamkumbusha, lakini yote hayo hayakufua dafu. Alisema namfahamu ninaye mwamini, nina uzoefu naye, atanipitisha katika haya yote na nitakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. Namba 3, angalia yajayo. Angalia yajayo. Kwa sababu umeamua kuto kuyatafakari tena, angalia yajayo. Na kuyaangalia yajayo ni kumwangalia Yesu. Kumwangalia Yesu peke yake. Yesu peke yake. Yaani Yesu, tunao wachungaji, tunao maaskofu, tunao waombezi, tunao nani, lakini wa kwanza kwa kuangalia yajayo, muangalie Yesu. Mtegemee.
Yesu. Yeye ndiyo kila kitu. Yeye ndiye mwombezi wetu. Yeye ndiye mfariji wetu. Yeye ndiye tumaini letu. Yeye hata ukiwa katika haya mateso yote, kama alivyokuwa Yohana. Yohana huyu aliyeandika kitabu cha Ufunuo alikuwa Patmos kwenye mateso. Bwana alimpatia neno la matumaini. Waebrania sura ya 6 aya 20. Naomba hizi mtasoma tu kwa wakati wenu. Waebrania sura ya 6 aya 20 na pia Waebrania sura ya 2 aya 10. Lakini mtumishi, naomba unisomee Matendo ya Mitume sura ya 4 na aya 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 12. Aya 12. Tuyaangalie yajayo. Bwana asifiwe. Sahau ya kale, angalia yajayo.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Isipokuwa ni nani?
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo,
Isipokuwa ni la nani?
La Yesu.
Yesu. Wapendwa, kule nyumbani mtazame Yesu. Bwana asifiwe. Kule ofisini mtazame Yesu. Haleluya. Kokote unapokuwa mtazame Yesu. Huyu Yesu ndiye kuhani wako mkuu. Huyu Yesu ndiye mwombezi wako. Huyu Yesu ndiye kila kitu katika maisha yako. Ukiwa naye huyu Yesu, mambo yote ya zamani huwezi kuyakumbuka. Utawaambia tu watu experience ulio nayo na Yesu peke yake. Na baada ya kutoka kwenye hii hatua, kuna zawadi Yesu atakupatia. Bwana asifiwe. Kuna zawadi Yesu atakupatia. Na hii zawadi mimi naisubiri kwa hamu sana. Dhahabu, meda ya dhahabu. Lile tukio la kuja kwa Yesu. Tukio la ushindi wa kuja kwa Yesu. Maana hilo ndilo tumaini ambalo mimi nalisubiri kwa hamu sana. Naomba usome Wakolosai sura ya kwanza aya 5. Wakolosai sura ya kwanza aya 5. Wakolosai sura ya kwanza aya 5. Huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli la Injili.
Bwana asifiwe sana. Huyu ni nani huyu? Huyu ni Yesu. Marafiki zangu, yako mafungu mengi ya kuyasoma, lakini mimi niwaambie mchana wa leo, tusahau yaliyopita, tumtazame Yesu. Atatupatia zawadi. Imeandikwa kwa hiyo Wafilipi wako sura ya 13 aya ya 14. Atakupatia zawadi. Na hii zawadi ni ya wokovu. Hii zawadi ni Yesu Kristo. Hii zawadi Yesu atakapokuja atuchukue tuende nyumbani, tutoke katika hii dunia ambayo imechafuka, dunia ambayo imeharibika kabisa. Mimi sijui ni nini kinakusumbua, lakini mchana huu Yesu anatoa wito. Anatoa wito. Katika kitabu cha Mathayo 11:28. Huu ni mwaliko wa bure. Mwaliko wa bure kabisa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Una mzigo gani? Mzigo gani ulio nao? Mimi sijui una mzigo gani. Mimi ninayo ya kwangu. Katika hizi siku 10 nimeshampa Yesu. Na jana tulifunga chapa. Lakini sio mwisho wa kuomba. Na leo tutaomba. Bwana asifiwe sana.
Una mzigo gani? Hizi siku 10 za maombi tumeambiwa tuwe na uzoefu binafsi wa kumtegemea Yesu, kumwangalia Yesu, maana yeye atatujaza nguvu ya Roho Mtakatifu na tutaweza kuifanya hii kazi yake kwa hali ya juu sana. Leo niliandika kitu kimoja hivi, napenda kuandika jumbe mbalimbali, nikasema pindi tutakapoziondoa tofauti zetu, unajua nguvu ya Roho Mtakatifu itafanya kazi kubwa sana kwetu, na uamsho wa kweli na matengenezo utaonekana, na kazi ya Mungu itafanyika kwa hali ya juu. Unajua si ngumu kazi ya Mungu, ni nzuri sana. Shida ni sisi wenyewe kujiamini. Lakini kupitia uzoefu huu wa kina zaidi kwa kila mmoja wetu, sasa tuko tayari kumtumikia Mungu wetu. Tuko tayari kumtumikia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko tayari kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni, kwa sababu tumesahau yaliyopita yote, tumeyasahau, tumeachana nayo, tumeanza upya. Na hili ndilo ombi langu kwangu na kwako, na wala isiwe ndio mwisho, sababu siku zimeisha 10. Bwana amekubariki, unajisahau, unasema sitaomba tena, sitakuja kanisani mpaka mwakani ukiwa na 10 days of prayer. Hapana, tuendelee hivi, maana lile kanisa la kwanza lilipopata nguvu ya Roho Mtakatifu alikuacha kukutana. Walikutana, walidumu katika kumega mkate, walidumu katika kusaidiana na kuwasaidia hata walio wahitaji, walidumu katika kuifanya kazi ya Mungu, na hata matendo makuu na ya ajabu yalionekana. Ndio maana leo kanisa limetushirikisha. Kuna mkutano mkubwa unafanyika, unaanza tarehe 2. Mimi nimeusikia tangu mwaka jana. Sijui kama mmeusikia. Najua wengine mmeusikia. Na hata nami nimekuwa nikishare posta zao zile kwa marafiki zangu mbalimbali. Bwana anataka leo tuchangie kwa ajili ya hii kazi takatifu iliyo mbele yetu. Kanisa nimeambiwa wana bajeti ya karibu milioni ngapi? 4. Ninajua leo inaweza isipatikane yote, lakini Mungu anataka tuweze kuchangia kwa ajili ya kazi yake. Na kwa naomba mtupatie wimbo. Na tunaenda kutoa wito hapo watu kuchangia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Usiangalie utatoa wapi kesho pesa ya kula, mpe Yesu kwanza. Maana leo mwaka huu tunasema Mungu ni kwanza. Mungu ni Mungu ni Mungu kwanza. Tolee Mungu kwanza. Toa mali zote ulizo nazo kwa Mungu kwanza. Kuna mtu alipiga mahesabu hapa, kama tulikuwa tunakuja kwenye maombi at least 100 kwa wiki, kwa siku. Then kama utachangia 50,000, kila mmoja 50,000, tunaweza pata milioni ngapi? 5. Ni mahesabu rahisi tu haraka haraka hivi. Lakini toa zaidi kwa kadri Roho wa Mungu alivyokujalia. Bwana asifiwe. Maana umekuwa na uzoefu wewe mwenyewe binafsi, uzoefu wa kuwa na Yesu, uzoefu wa kuitambua nguvu ya Kristo. Wewe mwenyewe una uzoefu na nguvu ya Kristo anavyotenda kazi katika maisha yako. Kwa hivyo mtolee Yesu Kristo. Haleluya! Mtolee Yesu hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtolee Yesu. Toa kwa ajili ya Bwana. Toa kwa ajili ya Bwana. Na baadaye tutakwenda kufanya maombi na kanisa zima kwa ajili ya utumishi wa Mungu mwaka huu. Haleluya. Yes. Bwana akaponye na magonjwa yetu, akaponye na nyumba zetu, akazibariki, akazibariki.
Tumtumikie kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, wala usione hasara kutoa kwa ajili ya Bwana. Kuna mama mmoja kule Kenya alienda kuhubiri mwaka jana. Yeye ni mjane, mjane kabisa, lakini yeye alisema, mimi kwa sababu nina uzoefu na Yesu, aliweka effort. Kule Kenya wanaita crusade. Aliweka nini? Effort. Kenya wanaita crusade, mashambulizi. Na waliniita mimi kuwa mhubiri mkuu. Kahubiri wiki mbili. Wakatoa pesa, wakatoa na kiwanja, na kanisa leo limeanzishwa pale. Bwana asifiwe. Walibatizwa watu karibu 200, na hao ndio walianzisha kanisa kutoka kwa nguvu ya mjane mmoja aliyekuwa na experience na uzoefu wa kukaa miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe sana. Toa kwa moyo wa hiari. Hata andika cheki, andika cheki. Haleluya. Andika cheki. Kama hujaja nazo hapa leo, we andika tu cheki. Letee, leta kwa wazee wa kanisa, kwa mwazini. Andika cheki. Andika cheki. Umeshanielewa, andika cheki kwa kazi ya Bwana. Kwaya imbeni sasa, watu wa Mungu wamtolee.